Karibu Tuzo Online.
Kwangu dakika 90 zilikuwa mbaya sana, yani amini ninavyokuambia, dakika 90 zilikuwa mbaya kwa sababu mchezo haukuwa mzuri katikati ya kiwanja, mchezo haukuwa mzuri sehemu yetu ya mwisho ya tatu ya ushambuliaji, kwa maana kwamba timu yetu ilikuwa nzuri sana kwenye kuzuia na kwenye eneo la goalkeeping. Kwa hiyo kulikuwa na makosa mengi sana katikati ya kiwanja kwenye kuiruhusu timu kwenda mbele, na kulikuwa na makosa mengi sana kwenye eneo la kushambulia la mwisho, ina maana wale watu watatu ambao walikuwa wameanza kwa juu, kwa maana ya Sopu, kwa maana ya Mbwana Ally Samatta, kwa maana Simon Msuva, wote hawakuwa na siku nzuri kazini kwenye eneo lao la mwisho. Lakini pia kwenye eneo la midfield naona kama timu yetu imekosa kiungo wa kuchezesha timu zaidi, yani kiungo ambaye anaweza akailazimisha timu kwenda mbele, kwa sababu ma midfield wetu wote ambao walikuwa wameanza leo ni aina ya viungo ambao ni wakabaji, au kama unaweza kusema box to box midfield kama ya Mudathir ya Basi, lakini pia kwa Mzamiru Yasini na Himid Mao Mkami nao ni viungo wakabaji asilia. Kwa hiyo kwangu nilikuwa nafikiria kwamba wale viungo walitusaidia ugenini, kwa sababu approach ya mechi ya ugenini ni tofauti na approach ambayo unacheza mechi nyumbani. Unapoamua kucheza mechi ya nyumbani, basi kuna namna ambavyo mpinzani lazima awe kama unamshambulia sana, isiwe mechi ambayo wewe uko dipa. Lakini kama unacheza mechi ya ugenini unaweza kuamua kuiweka timu nyuma ukashambulia kwa kushtukiza, ila unapokuwa nyumbani timu lazima ishambulie, kuonekane kuna mashambulizi yanatoka kulia, kushoto au katikati, na tegemea mwalimu amewekeza nguvu zake upande gani. Lakini kwangu niliona tu ni mabadiliko yale ambayo amefanya sabu kule, kuona timu ilichangamka alivyoingia Sopu, akaamua leo aanze na Sopu, na sikuona mabadiliko makubwa yani kwa Shabalala alivyoanza, labda kwamba anaweza akashambulia zaidi, kwa sababu nilimuona Nova mechi iliyopita alivyocheza fullback ya kushoto, kulikuwa na impact kwenye kukaba, kulikuwa na impact kwenye kuisaidia midfield timu, na kulikuwa na impact pia kwenye kushambulia wakati Nova anacheza fullback ya kushoto. Leo ni tofauti, Shabalala ni beki asilia ambayo inawaza kupanda na kushuka, yani hana msaada mkubwa katikati ya kiwanja, lakini Shabalala pia kuna mapungufu yake huwa anakuwa nayo kwenye ukabaji. Kwa hiyo kuna muda Mzamiru alikuwa anamkabia, lakini pale ambapo alitolewa Mzamiru na Shabalala mwenyewe alivyoenda nje, alivyoingia Ruende, timu ikazidi kufa. Kwa hiyo kwangu mechi ilikuwa mbaya kwa upande wetu, tofauti na tulivyocheza Uarabuni. Yani ni afadhali tungecheza kama tulivyocheza Misri tu.
Wachezaji wawili wa ambao waliongezwa kwenye kikosi, Shomari Kapombe lakini pia na Zimbwe kwa maana Shabalala, unadhani wameleta impact yote, japokuwa tumeona pia Kapombe akiingia baadaye kwa maana hakuanza moja kwa moja?
Kwangu impact sikuiona sana kwa sababu kuna utofauti, labda kwa sababu hatukuwa vizuri katikati ya kiwanja leo kwenye kushambulia. Unajua nilikuwa nazungumza wiki iliyopita, ile mechi iliyopita kwamba wakati anacheza Dickson Job sio beki asilia namba 2, lakini kwa Nabi tuliwahi kuona. Lakini pia huwa inaleta impact pale kwa sababu Dickson Job anapocheza kama fullback namba 2, kwa sababu yeye ni mtu wa ndani. Timu ikiwa inashambuliwa sana ndani, akiufinya uwanja akiingia ndani, na huyu Novatus Dismas kwa sababu yeye ni midfield, alikuwa anacheza kiungo mkabaji, lakini alipelekwa fullback ya kushoto kama ambavyo anatumikia kwenye klabu yake, lakini bado alikuwa na uwezo wa kuisaidia timu kuifinya uwanja, kuisababisha ile backline ya watu wanne kuwa superb yenye uimara. Lakini pia kwa ugenini tulikuwa tunacheza dhidi ya mpinzani ambaye ni Khalid Aucho na Bobosi, ambao ni wazuri sana kwenye mipira katikati kupiga penetration. Kwa hiyo kwa ugenini tulivyokuwa tumeanza na Mudathir na Mzamiru na huyu Himid Mao Mkami, iliweza kuini kwa sababu tulikuwa tunamzuia Khalid Aucho. Kwenye kiwanja chetu cha nyumbani leo tulimuona kama Mzamiru anazengua, lakini Mzamiru alikuwa superb kwenye kukaba, alikuwa vizuri tu. Kwa hiyo kwenye kumuondoa Mzamiru Yasini eneo la midfield pale tayari tulikuwa tumeanza kutikisa jino letu katika mdomo. Yaani kwamba yale meno 32 kuna moja unalitikisa unataka kulingoa uache uwazi. Tayari kumuondoa Mzamiru Yasini. Lakini pia kumtoa Shabalala alafu ukamuingiza David Charles Luende, hilo pia lilikuwa ni kosa kubwa. Kwa hiyo impact ya kumuona Kapombe na Shabalala kuja kuongeza nguvu haikuleta ile kitu ambacho watu walitarajia. Na hiyo ni kama tuliamua kucheza gambo, sikujua kama mwalimu aliona, lakini pia kumuingiza Faisal katikati ya kiwanja. Yaani ndugu yangu, Tusifichane, tusiongee labda kwa sababu Faisal, kwa sababu labda mimi Godi Yanga, labda yule jamaa kaondoka Yanga. Hapana, Faisal hana match fitness. Faisal sasa hivi confidence ya kucheza katikati ya kiwanja hana. Kwa nini? Kwa sababu hana muda wa kucheza mpira na wenzie kwa muda mrefu. Yeye amekaa nje kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo kama kweli unahitaji matokeo ya lazima, lazima kuna watu watumie. Mimi sikufichi, wakati unamtoa Mzamiru labda kama aliona mapungufu, kulikuwa na Sospeter Bajana amekaa kwenye mkeka pale. Labda kwa sababu Sospeter Bajana sio mchezaji wa Yanga au wa Simba. Inawezekana, lakini kama Sospeter Bajana angekuwa anatumikia Simba au Yanga kwa shughuli ambazo anazifanya pale Chamazi tunazoziona sisi, Sospeter Bajana sio kukosa namba pale. Pale mechi za nyumbani yani unaweza ukamtumia kiungo kama Sospeter Bajana kama kiungo wa chini, alafu kapanga watu wa juu kama Shua Boy, kwa sababu tunaamini kwenye nchi yetu hakuna kiungo ambaye ana uwezo wa kumiliki mchezo, kuifanya timu icheze, kupasiana, kuposesi, kuisogeza timu juu kama Salum Abubakar Shua Boy. Ana uwezo mkubwa sana. Hiyo analithibitisha akiwa Yanga, ameshathibitisha akiwa Azam kwa miaka mingi. Ila akiwa Yanga sasa hivi Profesa Nabi tunamuona anamtumia Shua Boy kama kiungo wake wa juu kwenye mechi zile ambazo anahitaji kuumiliki sana mchezo. Yaani kuna muda mwalimu anaamua kabisa, Azizi nisubiri, nacheza na Bangala Aucho Shua Boy. Kwa nini? Bangala atakuwa anafanya kazi za kutibua mipira ya mpinzani na kuituliza timu kwenye pressure. Khalid Aucho atakuwa ni pasa mzuri wa kupiga pasi za penetration za wenye madhara za kuvunja vunja mistari ya wapinzani. Lakini pale anapomweka Shua Boy, ana maana anataka pasi nyingi za kupossess kuifanya Yanga inacheza na kudrive kwenda mbele. Hivyo ndo maana Profesa Nabi, yani afanye vitu kiurahisi, anafanya vitu kimahesabu, labda kwa sababu watu hawatizami kwa jicho la tatu hawajagundua hicho kitu, lakini mimi ndio nimewapa siri. Ukimuona mwalimu anasema Azizi kaa nje, anaanza Mudathir Yahya basi kama namba 10, ujue hiyo mechi ni ngumu sana. Anahitaji pia kukaba kuanzia pressure kutokea juu, kwa sababu sisi tunakuwa na Fiston Mayele na Kennedy Musonda. Ana maana wale watu wawili wana uwezo wa kuwapatia pressure wapinzani kwenye kukaba, wale Musonda na Mzee Mayele, na Mudathir pia ana uwezo wa kuanza kukabia juu, lakini pia yule Mudathir ana uwezo wa kucontrol ball, kupiga pasi ndogo ndogo za haraka haraka na kupiga long balls. Ila Khalid Aucho ile ndio kazi yake kubwa, kuwa pasa mzuri wa kuvunja mistari ya wapinzani. Anapiga sana penetration. Kwa hiyo unapokuwa na kiungo kama Sospeter Bajana kwenye national team yako, anavyocheza na Mganda kama huyu, ana Bobosi na ana Bobosi na nani na Khalid Aucho. Ukiwa na Sospeter Bajana katikati ya kiwanja na Shua Boy, sasa hapo mwingine utachagua wewe, aidha pale katika watu watatu unawataka umuongeze Mzamiru au umuongeze Himid Mao Nkami au umuongeze Mudathir Yahya basi, ili acheze na nani, na Shua Boy na Sospeter Bajana. Kwa hiyo labda kwa sababu Sospeter achezi Yanga au kwa sababu Sospeter achezi Simba, ndio maana unaona nafasi yake kiwanjani kuipate na kwa shughuli. Nikiachana na hilo, timu yetu ya taifa tunaonekana kama tunamkosa goalgetter wetu, yani top scorer wetu, yani yule mtu ambaye anaweza kufunga kama namba 9 ambaye ana uwezo mkubwa wa kufunga. Baada ya kushuka kiwango kwa John Raphael Bocco Adebayor, hatuna namba 9, lakini sio kwamba hatuna kwenye nchi, yupo, labda kwa sababu anaonekana bado bwana mdogo. Lakini kwa jicho langu mimi la tatu, nikimwangalia Clement Mzize, namuona yule bwana Sheikh Walid anaweza kabisa kucheza pale namba 9 kulitumikia taifa letu. Kwa nini umdharau Clement kwa sababu ya umri wake? Wakati kwenye Young Africans unamuona anaitumikia Yanga kwenye mechi ngumu, mechi na Waarabu mwalimu anamuingiza anafanya shughuli, mechi na Mazembe anamuingiza anafanya shughuli. Asipofunga yeye pia anasaidia forward line kuscore magoli. Tukimwacha yeye, lakini bado tunaona yani yule anacheza Genki yule Kevin John, speed, spirit, upambanaji, unaona bado uwezo upo, pia ana uwezo wa kupewa nafasi kwenye national team yetu akafunga. Mi brothers Kufich, Kylian Mbappe kaanza kucheza mpira national team ya Ufaransa na umri mdogo tu, na bado anaisaidia Ufaransa. Hata hapa ninavyozungumza na wewe saizi, kapteni wa timu ya taifa ya Ufaransa ni Kylian Mbappe. Bwana mdogo tu, bado umri ni mdogo. Huu umri ambao tunauzungumza na wenzake ndio huu ambao wanao wanaongoza jazi. Pale si upo Karim Benzema Ufaransa. Yaani wameshindwa kumtumia Benzema Ufaransa mpaka wanampa kapteni Kevin nani Kevin huyo Kylian Mbappe.
Ni kuaminiana. Soka saizi wanacheza watu ambao damu imechangamka zaidi. Tunakubaliana Himid Mao Mkami ni kiungo wa shoka sana, lakini kumbuka pia kuna age pia inamtupa mkono, katumikia kwa muda mrefu. Pamoja na yote, una uwezo wa kumchanganyia Sospeter ambaye bado damu inachemka, akapambana pale Sospeter na huyo mkubwa wa kazi. Lakini unapoamua kwamba timu yetu ndio ile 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 ile, mwalimu alianza kuchange watu, sijajua labda inawezekana na shinikizo ama nini, mimi sielewi. Lakini kwa tulichokiona leo ni board, board, board. Timu imecheza vizuri ugenini, nashindwa kucheza vizuri Lupaso. Uwanja ambao tunazungumza hapa kila siku, Simba, Yanga, Yanga tufanye wako kwenye kiwango bora sasa hivi. Wanashinda, inawezekana kwa ubora wao. Wanashinda hapa pa Lupaso. Yanga si wanashinda ugenini, lakini wanashinda nini Lupaso kwa asilimia zaidi ya 90 wanashinda mechi za kimashindano Benjamin Mkapa. Tuwaache Young Africans, labda wako kwenye ubora wao sasa hivi. Madunduka na ubovu wao wote. Mechi ya kimashindano ya kimataifa hapa wako robo finali, wamefuzu kupitia uwanja gani? Benjamin Mkapa. Wameshinda mechi zao zote tatu hapa. Mechi zao mbili wameshinda moja ugenini, wamefungwa dhidi ya timu bora ya Raja Casablanca. Lakini si Madunduka wameshinda mechi zao mbili hapa Lupaso. Uwanja wa nyumbani utumie vizuri kwa taifa letu sisi, tukijumlisha uwezo wa Madunduka na sisi Young Africans tuna uwezo wa kushinda mechi hapa, yani tuna huo uwezo. Manake wale maafisa habari wamejitahidi. Mimi nakwambia ukweli, Watanzania tunapenda mpira, tunapenda mpira, Watanzania tunapenda mpira sana. Inawezekana mpira hautupendi, lakini tuna uwezo wa kuulazimisha, kwa sababu kitu ambacho unakipenda ukikilazimisha kinaweza kikakupenda vile vile. Sawa bwana, tunapenda mpira, tunapenda tukija hapa tupate furaha. Young Africans sasa hivi wala hatupigwi mayowe mengi kuja hapa. Sisi ndio washabiki ambao tunaingia wengi kiwanjani, mashabiki wa Yanga. Madunduka pamoja na yote yanayotokea kwenye ubora wao mbovu wa sasa hivi, Madunduka hapa mechi zao za kimataifa zina watu wengi. Kwa nini mechi ya Taifa Stars ikiingiliwa bure watu wamelipiwa lipiwa huko? Tufanye ile VIP B na VIP A sawa, wanalipa wenyewe, lakini huku kwenye mzunguko kwa nini kusijae? Na hapo hapo kuna washabiki wa Simba na Yanga wote wanajumuika kwa pamoja. Watu hawaridhishi na performance, wajitathmini, wafanye kitu ambacho kinahitajika kufanyika. Hapa tunahitaji ushindi tu. Mtu akiona mechi tano za Taifa Stars zinashinda, mechi ya sita anakuja mwenyewe, halazimishwi. Sisi hapa tuliambiwa Yanga na Mazembe bure, mechi ile ya kipindi kile, sisi mwekezaji wetu Manji ndio mdhamini wa klabu yetu. Ukuona balala bure hapa la Manji mpaka watu wakavunja mageti. Unapoambiwa bure alafu kitu kizuri watu wanaenda, lakini bure mpaka saa 2 mechi inaanza, yani bado watu wanakuja mdogo mdogo. Kuna namna timu yetu ya taifa inatakiwa ilete ushindi wa kuaminisha watu kwamba inawezekana hapa Lupaso.